Naam, huu hali gani? Natumaini umeamka salama kabisa ndugu mtazamaji wa Ngosha TV. Basi leo hii ikiwa ni siku ya Blue Monday, ni siku ya Jumatatu kabisa karimu, ikiwa ni tarehe ni 2 mwezi ni wa 5 kwa wale wenzetu katika imani. Leo ni Ramadhani ya 30, ni chungu cha 30, wakiwa ukingoni kabisa kuweza kukamilisha zile fungu zao. Basi katika kile kipindi cha Amka na Magazeti leo hii naanza kukufungulia kurasa na gazeti lako hili la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele kabisa bila kupotezea muda linaanza kwa kutujuza kwamba nauli za mabasi ya mikoa zapaishwa kabla ya muda, wakati utekelezaji wa mabadiliko ya nauli ukitakiwa uanze baada ya siku 14 kuanzia juzi, mawakala mabasi ya mikoani. Hivyo nauli ya mabasi zapaishwa kabla ya muda muwafaka. Ile gazeti lako la Mwananchi katika kurasa zake za mbele anasema kwamba Mei Mosi ya pili, Rais Samia asema matumaini ni asema nyongeza ya mishahara mwaka huu itakuwepo, arudisha furaha kwa darasa la 7 walioachishwa kazi na wenye vyeti feki. Okay, hiyo ni Mama Samia Suluhu Hassan. Hapa sema kwamba aliyewekewa fuvu katika mtihani mpya, aliyewekewa fuvu katika mtihani mpya ni nani na imekuwaje? Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 6 kwenye gazeti lako hili la Mwananchi. Okay, naam. Hapa tukiona katika habari picha tunaona hizi ni sherehe za Mei Mosi. Hawa ni wapiga ngoma na baadhi ya wafanyakazi wakipita mbele ya jukwaa kuu kabisa wakati wa maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani, siku katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma jana. Hapa ni katika habari picha. Naam. Okay, tutaendelea gazeti mezani kutoka gazeti lako la Mwana Sport, kata kiu ya michezo na burudani, nalo katika kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba Yanga wasema kwamba tukutane nusu fainali, Senzo aiombea Simba iipige Pamba, asema sare ni freshi. Okay, bila kusahau katika Premier League leo Jumatatu ni Manchester United versus Brentford, ambayo ngoma itapigwa saa 4 kamili usiku katika viwanja vya Old Trafford. Huku nako Simba Yanga dakika 74 tu, Kaze Pablo wafunguka. Wafunguka nini? Ukizama ndani kidogo utapata taarifa kiundani zaidi. Huku naye Konde Boy adakwa na polisi kule nchini Kenya. Huku nako issue ya Morrison ipo hivi ikoje? Ukizama ndani katika kurasa wa pili utapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Nipashe Mwanga wa Jamii ndilo gazeti ambalo ninalo hapa mezani, nalo katika kurasa zake za mbele kabisa kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba aliyetuhumiwa kuua mke akutwa amejinyonga polini. Okay, taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 8. Okay, nyongeza ya mishahara, Samia asema jambo letu sasa lipo. TUSTA yawasilisha kwake kilio cha kikokotoo. Okay, naam, taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa pili. Huku nako NECTA kuanza kusahihisha mitihani kidigitali mwezi huu. Okay, naam, Nipashe tugezo nyuma upande wa michezo na burudani atujuza kwamba ubingwa upo mikononi mwetu City. Okay, naye Pablo Kaze nao waichambua dabi. Naam, Inonga sikutaka Mayele ateteme, asema lengo lilikuwa ni kumnyima nafasi ya kutimiza ahadi yake, Kaze naye amtetea. Okay, hawa ni Wakongo wawili kabisa, ni Inonga naye Mayele katika hiyo dabi ambayo ilipigwa siku ya Jumamosi, ambapo timu zote mbili zitoka sare kwa sare. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndilo gazeti linalolishikia hapo mkononi, nalo katika kurasa zake za mbele kabisa pale inaanza kutujuza kwamba TAKUKURU Geita yashtukia miradi ya bilioni 18.3, wafanyakazi kicheko. Ni vipi? Huyo ni rais atekeleza ahadi yake ya mwaka jana, aongeza mishahara, aitaka 2C8A kufanya utafiti wa tija ya wafanyakazi katika uchumi. Okay, naam. Naye Kassim Majaliwa asema Samia anajali maslahi ya wafanyakazi. Okay, hiyo ni Kassim Majaliwa. Okay, huku nako HESLB kuanza kukopesha wanafunzi diploma ya ufundi. Naam, habari leo tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa tunajua kwamba sare ya isononesha Dar es Salaam Yanga African, huku nako Klopp hajui hatima ya Salah na Mane. Okay, naam, Harmonize naye akamatwa matatani kule Kenya. Huyo ni msanii wa muziki wa kizazi kipya cha Bongo Flava Harmonize, baada ya kutandika kisanga kule nchini Kenya. Naam, Majira, gazeti huru la kila siku ndio ninalo hapa mezani, nalo katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba Tanzania, Burundi na DRC zaomba mkopo ujenzi wa SGR, huku nako miradi inayotekelezwa Zanzibar ni matunda ya muungano. Okay, naam, hapa kwamba Rais Samia apiga mwingi vyeti feki, aagiza walipwe jasho la 5% zilizokatwa kwenye mishahara waliokaribia kustafu kupeta jambo lake Raja washukiwa nao panya rodi. Okay, naam. Huku nako ACT yaivaa serikali viwango vya nauli mpya. Ni vipi taifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Au ni ACT Wazalendo yaweza kuivaa serikali kuhusu viwango vipya vya nauli. Huku nako TUCTA yataka milioni 1 mishahara kima cha chini. Okay, naam. Majira tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inajuza kwamba Kariakoo Derby yapongezwa kwa mchezo mzuri, Pablo afunguka Sako Chama kuchemka, kaze Yanga hakuna kurara. Okay, ni dabi ya watani wa jadi ambao kuna sintofahamu wala huwezi kutabiri imekuwaje. Jamvi la Habari, gazeti lako la Jamvi la Habari ndio nalo hapo katika kurasa zake za mbele bado inatujuza kwamba jambo letu Rais Samia awakumbusha wafanyakazi suala la kupandisha mishahara lipo, ingawa kipindi hiki uchumi wa dunia umeyumba, hivyo suala la watumishi waliofukuzwa kazi kwa vyeti feki aagiza walipwe stahiki zao zilizotokana na makato ya mishahara. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako hili la Jamvi la Habari. Huku nako UVCCM Ruvuma waonyesha mfano, wajenga jengo lao la kitega uchumi ghorofa 3 Songea, wakamilisha ujenzi wa nyumba ya katibu wa mkoa inayomilikiwa na jumuiya hiyo. Hivyo Kigosi azindua Muhenga amwagiwa sifa kufanikisha miradi hiyo. Taifa nayo kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 2. Jamvi la Habari kwa nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inajuza kwamba Mchengerwa azipongeza Yanga na Simba. Okay, na Mbeya City nao yapania kubaki 5 bora. Naam. Mezani na kuta gazeti la Uhuru kweli daima, nalo katika kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba wafanyakazi mambo ni safi. Huyu ni Rais Samia asikia kilio cha kuhusu kupandisha mishahara, awaambia wasiwe na wasiwasi, ripo jambo linafanyika, awasifu kwa kazi kubwa wanayoifanya na kwamba maendeleo yaliyofikiwa kwa kiasi kikubwa yanatokana na mchango wao. Hivyo hasema serikali imeshaunda bodi za kima cha chini cha mshahara kwa sekta zote za umma na binafsi, na tayari zimeanza kufanya hiyo tathmini. Okay, naam. Naye Biteko aagiza uchunguzi chanzo cha mitetemo. Huyo ni Waziri Biteko, naye aagiza uchunguzi chanzo cha mitetemo. Uhuru kweli daima. Tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, ajuza kwamba 9 mchezo iliyobakisha Dar es Salaam Yanga African katika ligi kuu Tanzania bara, ubingwa wa Yanga Sports Club matumaini ni kibao. Okay, naam. Twende Jumatatu hii ya leo, Blue Monday, raia mwema muungwana ni kitendo, ndio gazeti ambalo ninalo hapa mezani. Nalo katika habari kuu linaanza kutujuza kwamba serikali kuilipa Symbion bilioni 356 ni baada ya TANESCO kuvunja mkataba wake. Okay, naam.
Huku nako jaji Kenya aonyesha njia katiba mpya. Hivyo Jaji Warioba asema maoni yake ni muhimu. Huku nako Rais Samia, watumishi subirini. Wasubiri vipi? Taifa nayo kiundani zaidi tutaipata katika ukurasa wako wa 5. Raia Mwema nikizo nyuma upande wa michezo na burudani hapa linaanza kutujuza kwamba jiji sasa kimya, hakuna mbabe. Wanasema kwamba jiji ni kimya sasa, hakuna mbabe. Hiyo ni dabi ya Dar es Salaam, Yanga African versus Simba Sports Club. Huku nako wakala wachezaji nyota duniani naye afariki. Okay, nam RIP. Mambo matano yaliyoivutia dabi ya Simba na Yanga ni yapi? Ukizama ndani katika gazeti lako hili la Raia Mwema katika upande wa michezo na burudani, mpaka kufika full time ikawa ni 0-0. Hiyo ni mara chache sana kukuta mchezo mkubwa kama wa Simba na Dar es Salaam Yanga African kumalizika bila makipa kuokota mipira ya hatari kutokana na ukubwa wa timu na ubora wa wachezaji waliokuwepo. Okay, naam. Mezani na kutoka gazeti lako la Wamachinga kurasa zake za mbele kabisa hapa linatujuza kwamba msisumbue wa machinga. Huyu ni Rais Samia awaonya ma RC na ma DC, wakurugenzi watumie busara zaidi na si mabavu. Pia awataka viongozi wanaoongoza kazi ya kuhamasisha wamachinga na bodaboda kuacha kuvamia usiku wa manane na kupora mali za watu. Okay, huku nako IGP Sirro asemaje? Panya Road gumzo jijini Dar es Salaam. Hivyo Muliro asema kamati ya ulinzi na usalama zimeanzisha msako wa kushirikiana na jeshi la polisi ili kubaini vijana wanaojihusisha na vitendo hivyo. Okay, naam. Mshahara wa kimo cha chini ni shilingi milioni 1. TUCTA, shirikisho la vyama vya wafanyakazi, linapendekeza shilingi milioni 1 kwa mwezi, sababu hali ya uchumi ya taifa na dunia sio nzuri. Hivyo Rais Samia amewahakikishia serikali katika mwaka wa fedha 2022-2023 itaongezeka mishahara kwa watumishi wake. Naam, Wamachinga, tukiwa nyuma upande wa michezo na burudani hapa inajuza kwamba Dar es Salaam Yanga African versus Simba hakuna mbabe. Huko nako mbio za top 4 na ubingwa kutawala ligi kuu kule nchini Uingereza. Naye Paula labda nife ndo maana amrudie Harmonize. Okay, mezani na kutangaza kuna Daily News naro katika kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba Samia salary rise plan intact. Okay, na workers vows to work hard. Na Daily News tukiwa nyuma upande wa michezo na burudani katika habari kuu, na unatujuza kwamba Yanga draw with Simba worth Pablo Chama grab match awards. Hukunako Tanzania prison score against in fight against religion. Okay, naam, huko wanasema kwamba Yanga wants Morrison punishment for assault. Okay, naam. The Citizen ndio gazeti ambalo linalo hapa mezani katika kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba salary will be raised, Samia assure workers. So the head of state status category that the government will increase public workers' salaries in the not too distant future and also outlines several measures being taken ensure that reliefs as paid the benefits without a delay. The story can get on page 2. Hapa nasema kwamba Operation Change New Face Permits as Sudan looks for investors with EACT. Okay, naam, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti ya siku ya leo, siku ya Jumatatu, Blue Monday, ikiwa ni tarehe 2 mwezi ni wa 5. Kwa wale wenzetu katika imani, leo ni chungu cha 30. Okay, naam, kwa hiyo nawatakieni usikivu mwema kabisa na kuangalia chaneli yako ya Ngosha TV ili uweze kupata kila kitu bila kusahau. Chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza kitufe basi ili utakuwa wa kwanza kabisa kupata hizi taarifa za nje na ndani mwa Tanzania.